Nikaondoka nikaenda kwa huyo mama mchungaji
Na wao wenyewe hawawezi kumchukua hivi mpaka wewe utoe idhini.
mpaka mimi nitoe idhini. Na nitakapoendelea kugoma kumtoa idhini, wale wanapiga kichwa na kufa. Wanabeba. Sisi tunapiga kichwa. Sisi huwezi kusikia mtu ameumwa kidole kafa. Sisi tunatandika kichwa. Kwa sababu kichwa ni chepesi.
Ukisikia mtu kichwa kinauma sana,
Kwa sababu kichwa ni chepesi. Kwa sababu kishatandikwa kichwa haraka, kichwa haraka inakimbia kwenye moyo. Sumu yetu tunakugonga nayo kama ya nyoka. Sasa inakimbia kwenye mwenda kukata maini, unadondoka, unakufa. Na sumu yetu tunayokata, huyu kuku mnaochinja, kuku huyu mnachinja, kuna kile kisumu kidogo kile cha kwenye kuku kile cha kijani cha uchungu kile.
cha kijani kile cha uchungu kinaitwa.
Alafu kuna kidude fulani kiko kwenye kuku kimekaa kama nani hivi, kama moyo moyo hivi.
Kidogo.
Kile ukichanganya na hiyo ni sumu mbaya sana. Yaani hiyo ukisimama tu hivi nikachukua bomba la nani? Bomba la kwa ulimwengu kwa ulimwengu wetu sisi. Nachukua bomba la papai. Papai si inakuwa katikati, bomba lake lile linakuwa na tundu katikati. Kwa hiyo naweza nikasimama hivi, wewe ukasema yule ameshika fimbo. Naweza nikasimama nikafyatua puff. Wewe kaja kukukuta hata kama ukiwa Mwanza, nikisimama hapa nikifyatua nakukuta Mwanza.
Kama risasi.
Kichwa kina umedondoka chini. Basi mume wangu alipokuja tumeongea ongea, mimi nikakataa kata tena pale, akaniambia tena akasema haiwezekani, inabidi mtoe ile jina. Mimi sije nikaibika, nikasema sikubali, akasema inabidi mtoe, mimi sikubali, nikakata. Baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, mwanangu kaanza kuumwa kichwa, kaumwa kichwa, kafa. Kufa mwanangu. Basi tumelia, nimeshahama niko kwa mama.
Wakati sasa umehama sasa kwa mumeo.
Amekufa yule mtoto tumezika, lakini sasa mimi nikaendelea tu kulia kwa machungu, nikasema yale yale alionikuta mwanzo ndio alionikuta na sasa hivi. Unaona mimi ninavyoteseka, mimi nitakuwa ni mtu wa nani? Kila siku naolewa na wachawi, ninakokwenda wachawi wananiua, ninakokwenda wachawi wananiua. Sasa wameolewa watoto wangu wawili, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Baadaye nikaja kukaa. Nilivyokaa na mama, mama akaniambia kwa hiyo mwanaume sio kwa kurudi tena. Yule mwanaume akaendelea kunifuatilia mimi kiuchawi, ananijia kiuchawi usiku, ananijia kiuchawi usiku, mara akifika, mara anataka kuniingia, yani kunikutana na mimi tendo la ndoa kikawaida hawezi. Anakutana na mimi kiuchawi tendo la ndoa kwa njia ya kunilawiti. Maana sisi tukikutana kule hatukutani hivi, na kinyume na maumbile.
Kinyume na wachawi hao.
Ehe, mchawi hakutani na wewe hivi. Yaani kinyume na maumbile ndo anakutana. Basi nikawa alipokuja pale tumegombana gombana, baadaye mimi nikawa nimeondoka. Yeye akawa ameondoka. Katika kuondoka akasema mke wako ameacha kuingia kwenye kikundi chetu atatuaibisha. Wakaendelea tena kunifuatilia wale, wakaendelea kunifuatilia, ikabidi niende kwa nani tena, nikasema niende kwa mchungaji. Kwenda kwa mchungaji mmoja wa kikanisa kile, akaniombea, kuniombea, akaniambia hivi, ilikuwaje mpaka ukaingia pale? Nikaanza kumhadisia. Mimi nilipata mwanaume. Yule mchungaji akasema wewe tusimulia mwanaume wako wa kwanza alikutesa, ilikuwaje ukaenda kulala na yule mwanaume? Mbona sasa unakuwa na mkosi? Nikasema kwa kweli nimepitia mapito na mapito. Na hii mpito nilofikia sasa hivi ni kubwa, kwa sababu huyu mwanaume ananitaka, ananijia kiuchana, ananitaka kinyume na maumbile. Lakini mara ya kwanza wakati niko kule nilikuwa nakubali. Lakini sasa hivi nimeshatoka kule na nishaombewa, ananijia tena. Alafu mimi namuona kwamba ni fulani anataka kinyume na maumbile, lakini kule tulikuwa tukikutana nakubali. Basi baada ya hapo nikawa nilivyoongea kwa mchungaji, mchungaji akaniambia basi wanakuja kwenye, nikawa naenda kwenye maombi, kile tukienda kwenye maombi nakutana naye mara kasimama njiani. Anasema unaenda wapi? Nasema naenda kanisani. Hapo hapo tayari anaanza kunikaba, tunaanza kugombana. Tunavyogombana wewe hunioni, wala anayepita barabarani hunioni. Ndio maana nakwambia hizi njia panda ni mbaya. Mchawi mimi kazi zangu naenda kuzifanyia njia panda. Kwa hiyo kuna njia panda kule Songea alikuwa anakaa. Anachukua viungo vyake vitatu. Anavaa na kaniki zake na fimbo zake, anaenda kukaa njia panda ananisubiri mimi.
Kipita tu.
Nikipita tena nivaa pale pale. Saa zingine hata daladala hizi zinapita pikipiki. Wenyewe ndio walikuwa wanaenda kukaa pale njia panda na kunywa damu za pikipiki. Pikipiki imepata ajali, damu ikidondoka pale wanazoa ile damu, waenda kuweka kwenye chungu kile. Pale pale barabarani wanatulia. Kwa mchawi wanakusanya na mchawi anapokuwa ukiumia utajua wewe mwenyewe.
Wanakusanya tu damu taratibu taratibu. Wewe ukiumia utajua wewe mwenyewe.
Na mchawi barabarani pale unakuwa humjui na humuoni mpaka uwe na macho ya kuona.
Wao hawana hasara.
Labda mimi ni mchawi na mchawi ndio utaona, lakini hivi hivi humuoni. Humuoni hata kidogo.
Mara nyingi huwa wanapenda kukaa njia panda tu,
Njia panda tu. Na kwenye gari unaweza ukakaa kwenye gari, kumbe uko naye umekaa naye anakuchekea tu. Kasha kuona kuanzia yani nguo uliyovaa ndani mpaka maini yako yamekaa sehemu gani, mpaka firigisi imekaa sehemu gani. Kasha kuona, ila wewe unamwona mtu umekaa naye mtu wa kawaida.
ni abiria tu wa kawaida, lakini anavizia kupindua hapo gari, anataka damu ile kale kama mikate, si kama wanakula.
Lakini kumbe ni mtu mbaya. Anaweza kupindua gari. Umeona? Ile ni mikate. Damu sinagandishwa ile. Ile inagandishwa. Ikishagandishwa inanywa kama mkate. Ikishanywa kama mkate.
Sasa wao faida yao ni kula tu hizo nyama wanakula, damu hizo wanakula, sio faida, labda wanapata hela au wanapata nini.
Ni kula tu nyama tukula, alafu nyama zile hamna faida yote. Hamna faida.
Kwao tuseme ni kazi yao ni kula tu, yaani ile utamu ule wa nyama na hizo basi, hakuna faida nyingine.
Ni kula tu ule utamu wa nyama ule wa nyama basi. Na kukuharibia maisha. Yaani sisi kazi yetu kukuharibia maisha. Naweza nikakuharibia maisha usio na hela.
Basi tu.
Utahangaika basi tu. Yaani nasema yule ngoja, au naweza nikasema yule subiri nitamkomesha. Na mtu kukomesha ili usipate chochote, usipate chochote. Na hata kama ukioa mwanamke unaweza ukapanga kwamba naoa huyu mwanamke afu mimi naenda kumbini siku ya kufunga harusi nasimama. Unakuta hata zawadi zao zilizopanga kukuletea hawakupi cha zawadi. Unakuta siku imekaribia harusi, mimi harusi napanga lua. Sifanyi. Na mimi mwenyewe wakati niko ni kikundi cha wachawi niliwahi enda kumloga rafiki yangu.
Ambaye
Ambaye alikuwa rafiki yangu, tunacheka, tunaongea, tunapiga story.
alikuwa anafanya nini mpaka ukamroga? Yaani umemrogea katika
Nilimtamani tu jinsi alivyo.
ukamroga ukamfanya anaumwa au
Nikamfanya naumwa, akaumwa sana mpaka nikamuua. Nikaja kumnyongeleshea mara ya mwisho mwishoni. Akafa, wazazi wake wakazika. Na wazazi wake uzuri wao walikuwa wamezama kwenye dini, lakini hawajui mchawi ni nani. Wanasema amekufa tu kwa pressure, alikuwa na pressure. Alikuwa na kisukari.
hakukuwa na faida yoyote kwa upande wako?
Hakuna faida yoyote.
Anavyoumwa wewe ndio ilikuwa furaha yako.
Nauma. Alafu naweza nikakuchukua maembe, maganda ya maembe yale, nikalitengeneza nikalisaga kwa jiwe. Sisi dawa zetu tunasagia jiwe. Shalisaga kwa jiwe lile nalikoroga, nikishalikoroga naweza nikakupulizia nikafanya hivi. Wewe unapita tu. Nikawa nimeshakutupia kisukari tayari. Ukienda hospitalini wanakuambia kisukari, una sukari, wanakuambia una pressure, wanakuambia na hiki. Mimi mchawi nimeshakufanyia kazi hiyo. Ndio kazi zetu sisi wachawi. Kukuvurugia tu mambo ya mateso.
Basi tu kuwapa watu mateso.
Naweza nikakupa ukimwi. Ukimwi naweza nikachukua mfupa wa nani? Wa nguruwe nikautengeneza. Nikakupa uchawi, nikakurushia. Ukaruka barabarani tayari ukimwi umeshakuingia.
Kwa hiyo sasa ukienda hospitali pia unapima unaonekana unao.
Wanapima wanakuta una ukimwi.
Na dawa yake ni nini sasa?
Dawa yake ni hivyo kenye uende kwa mtaalamu ambaye anaweza kutibia.
Inatibiwa hivyo kienyeji hivyo hivyo.
Unaweza kwenda kwa mtaalamu mwingine, mimi nakujua kabisa.
Bingwa hasa.
Umeenda kwa mtaalamu yule, lakini nitatua mimi pale pale. Na mimi nitampa kwanja yangu. Utatoa 20, mimi natoa laki. Mganga na mchawi. Kuna mganga na mchawi ambao ni kitu hiki kimoja. Kuna mganga ambaye haiko kitu kimoja na mchawi ambaye anachukia sana watu wanaoteseka. Umeona? Lakini sasa kuna mchawi ukipeleka hela anachukua hongo.
Anachukua hongo.
Kwa hiyo utakuwa unafanya kazi ya kwenda kutibiwa tu pale, unafanya kazi ya kwenda kutibiwa hamna chochote unachokipata. Kwa hiyo ukienda kwa mwingine unakuta yule mchawi atakapoenda kutua pale anashindwa. Pale ndo utakapopona, Mungu atakapokusaidia na maombi yako ukapona.
Ndio unakuta mtu mwingine anakuambia nimeombewa bwana nimepona ukimwi, lakini kumbe sio, kumbe ukimwi wa kawaida.
Sio ukimwi wa kawaida. Yaani ukimwi wa kawaida, ukimwi wa kawaida huwezi ukapona.
Sasa watu wenye ukimwi wa kawaida nao wanaenda huko wanataka waombewe, kwa sababu si wanaona tayari shuhuda bwana yule alipona ukimwi pale, kumbe mwenzao ukimwi wake ulikuwa ni wa kishirikina.
Ulikuwa na ushirikina, tumeshamtupia tayari.
Nitatambuaje kama ukimwi wangu mimi ni wa kishirikina ama ni wa kawaida?
Yaani ukimwi wa kishirikina dalili kama zile zile za ukimwi wa kawaida vile vile. Vile vile zinakuja. Lakini vidonge utumii. Vidonge utumii. Unaweza ukatumia vidonge afu usizurike wala usifanye. Unaweza ukakata miaka miwili usizurike. Umeona? Unaweza kukata miaka 3 bila kutumia vidonge usizurike. Lakini ukimwi wa kawaida lazima utazurika. Unaweza ukakata miezi miwili hata mwaka mmoja bila kutumia, lazima utateseka. Ndio utofauti wake hapo. Kwa sababu pale unavoendelea kumwomba Mungu, unajua unakuwa hujajua bado kwamba ukimwi ni wa shetani au ni ukimwi tu wa kawaida. Unaendelea kumwomba Mungu akusaidie. Lakini Mungu aliyejua hashindi kitu, atakuonyesha tu. Ndio maana sisi wachawi tunafanya mambo yetu, lakini Mungu mwenyewe ndo anayejua. Ndio maana katika kuolewa kwa sisi wanawake au wanaume wanavooa, ila tungekuwa tunanusa, unasema pale siendi kuolewa, Kwa mapito ndio kwa nimeyapitia mimi ni mazito.
Mm.
Unasema siwezi kwenda kuolewa.
Mm.
Basi nilivyotoka kwa yule mama, nilivyokutana na mwenzangu njiani akanipiga sana. Alinipiga sana, kunipiga sana siku ile ya kwanza, siku ya pili nikaja kumkuta tena barabarani amesimama amekaa na viungo vyake vitatu. Ananisubiri. Yaani nilipata vita vita vita. Saa zingine alikuwa ananijia kitendo kinyume na maumbile pale pale, ananiingilia kinguvu, tena ananiingilia kiuchawi. Akiwa amevaa sura ya simba usoni. Kwa hiyo nilifikia wakati wa kuteseka, kuhangaika, kupigana naye, watoto saa zingine anakuja na nyama, analetea watoto, anawaambia hizi nyama nimewaletea, nimenunua buchani. Ukiangalia kwa mimi nikiangalia nikifananisha na zile nyama za kule, nachukua ile nyama naenda kutupa chooni.
Ni nyama za watu kumbe.
Anabeba kabisa, naita nyumbani, nasema nyama ni watoto wale leo. Lakini nikichukua ile nyama nikiangalia hivi, nasema wanangu msile hii nyama, napaki kule. Nenda kuitupa. Nikienda kuitupa nagundua ile nyama nilitupa. Kesho ananipigia simu, wewe msenge, mshenzi mkubwa, umetupa nyama yangu wewe. Umetupa nyama nimewaletea, tusubiri tena kuleta la matumizi watu. Nasema usubiri tena kuleta. Kwa sababu inakuwa ni shida. Yaani mchawi ni mtu mbaya sana.
Mm.
Yaani ni shida kubwa sana. Yaani mchawi anakuharibia maisha. Basi hapo tumetoka hapo, nilivyomkatalia kuhusu hiyo nyama, baada ya muda ye mwenyewe akaona mambo yake yanakwenda vibaya, yanavurugika kazini, anataka kufukuzwa, akajitoa.
Mm.
Kujitoa kwake ilikuwa mtiti sasa.
Kujitoa kwenye uchawi.
Kujitoa yeye mwenyewe kwenye uchawi ikawa mtiti. Walimpa adhabu, unajua alipigwa, akapoozwa upande mmoja, walimpiga pooza upande mmoja.
Mm.
Alipooza akasema nataka kututoa, nataka kujitoa kama mke wako alivyojitoa, nataka mtu aibishe. Akajitoa. Katika kujitoa alinyweshwa dawa na yeye, akaja kunifuata kuniuliza, mke wangu samahani, nataka nijitoe. Lakini kujitoa kwake mimi sikuamini kama atajitoa, kwa sababu yule mwanaume alikuwa mwanaume kigunge na uchawi alikubaliana nao, kwa sababu alikuwa anawafunika mabosi ofisini, anamnufaisha kwenye kazi.
Yeye ulikuwa ukimnufaisha kwenye kazi, lakini wewe hukunufaisha chochote,
Mimi uninufaisha yote, kuninufaisha kwangu nilikuwa nakula nyama za watoto wangu, ndio kuninufaisha, na pia ni hasara.
ambao ni hasara pia. Mm.
Basi akaenda kazini, akawa anafanya kazi, akaenda kumwambia mpaka bosi wake, mimi bwana bosi amenifika shingoni, nikwambie tu ule ukweli bwana, mimi nilikuwa nijiunga kwenye kundi cha uchawi, na ule uchawi yeye kumbe alinunua,
Yeye alikuwa akiutamani sasa.
alikuwa akiutamani. Na ule uchawi wenyewe akiwa na macho sasa ya kawaida haya, ulimwengu wa kawaida, anakuambia unauzwa kwenye kidude kisoda hivyo anavyonywa soda hivi, unauzwa pale, ule unauzwa upo, unauzwa shilingi 2000, upo wa tumboni, upo wa kinini kile, upo ule wa kuna uchawi wa tumboni.
Tumboni. Mhm.
Kuna uchawi ule wa kwenda wa kawaida tu, kuloga tu kawaida kawaida.
Huwa tumboni ndio ukoje?
Wa tumboni ni mbaya sana. Wa tumboni hapa nimekaa hapa, naweza nikaondoka hapa nimekaa na kuacha wewe hapo kwenye kitu umekaa.
Mm.
Naweza nikaondoka hapa nimekaa na nikakuacha wewe hapa umekaa na nikarudi hapo ulipokaa, kama alivyokuwa anaondoka mume wangu na ndio alivyokuwa anaondoka yeye.
Yeye alikuwa na wote wote hao.
Wote wote alikuwa nao.
Kanunua. Anapenda sana uchawi.
Alikuwa anaondoka nao. Anaweza kaondoka vizuri.
Na amesema unauzwa shilingi ngapi?
Unauza 2000. Na kwa macho ya siri hivi ninavyokuambia, unauza mpaka sasa 2000.
2000 tu. Mm. Bei rahisi sana.
Ni shilingi 2000.
Mm. Wameweka bei rahisi ili mradi watu wawe wananunua wengi.
Watu waendelee kununua. Basi nikawa mnivo alikuja pale nikamwelekeza kwa ustazi, akaenda kwa ustazi, ustazi akamwombea naye akajieleza pale, akasema mimi kweli nilinunua chai wa tumboni na chai wa kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa sichezei na mtu, hata kazini nilikuwa sichezei na mtu. Sasa nimeona bosi naye kila akilala ananiona. Kila akilala ananiona, kila akilala ananiona. Kwa hiyo baadaye nikasema kweli, nikaenda kwa bosi kumwambia bosi, kweli mimi ni mchawi na uchawi niliununua, na nilivyokuwa nanunua huo uchawi nilikuwa nasafiri, nikafika sehemu fulani nikakuta wanauza, ikabidi niununue. Sikujua madhara yake, nikaendelea kuutumia. Baadaye nikawa najiona usiku naondoka.
Mm.
Ndio maana yule mwanamke wakati namuoa aliniambia, akasema wewe kama sio mchawi, mimi nimetoka kwenye mateso, ndoa yangu mume wangu alikuwa mchawi.
Mm.
Basi akaendelea kujieleza pale kwa yule bosi, akaeleza. Bosi akamwambia sasa nitakusaidiaje? Akasema mimi naomba tu nisaidie bosi. Akasema mimi sikusaidia. Baada ya muda bosi akamfukuza kazi naye. Akamwambia kumbe ndo maana unaniroga.
Unaniroga. Na mtu akishagundua unamroga, anakuwa hana excuse na wewe. Mchawi ni mbaya.
Basi akamwambia kuanzia leo kazini ondoka, sikutaki kubeba kila kitu. Akabeba vitu vyake kila kitu.
Akabeba mambo yake kila kitu, vitabu vyake, akabeba, alikuwa na kigari, akaondoka nacho cha kazini, basi akarudi nyumbani. Basi akaanza tena maisha magumu. Akawa anaishi maisha magumu, akawa anakuja kwetu nyumbani kwetu anakula anaondoka. Lakini mama akaja muafekti hapo anakataa, anasema naomba ujitoe kwenye uchawi. Mimi hapa kwangu ndo utakuwa unakuja kula. Kwa hiyo ustazi alimsaidia akamtoa kwenye uchawi kwa sababu akaja kugundua, alipomtoa kwenye uchawi akarudi kwenye hali yake. Ustazi akaja kumwambia akasema, unaona ulichokuwa unakifanya? Akasema nakiona. Kwa kweli alilia yule kaka, alilia sana.
Anthony.
Akasema Anthony, akasema nimeua mwanangu, nimekula nyama ya mwanangu. Nimekula nyama ya mwanangu tena mwingine, mimi nitakuwa mgeni. Yule kaka alilia sana kwa uchungu sana. Alilia, lakini mimi nikawa namwangalia, nikamwambia na mimi niliona hilo. Tunakokwenda sisi sio kuzuri. Na nikakwambia wewe kaka, mbona unaonekana kama mchawi, mambo yako mimi siyajui, siyaelewi. Ninavyokuona nakuelekea ni kama mume wangu wa kwanza. Kwa nini mimi nimekuwa ni mtu wa kupitia misukosuko kutwa masaa 24? Kwa nini napata shida nateseka? Mimi nitakuwa mgeni wa nani jamani? Kila wakati mimi ni mtu wa kupata tu mateso, kuhangaika, kufanya nini? Ukanikatalia, ukasema sio hivyo, mimi ni mtu wa Mungu, mimi niko vizuri, sina shida. Kumbe wakati wewe ni mchawi unatumika. Ukanikatalia. Basi yule kaka akanalia pale, anasema dada, naomba nisamee. Mimi naomba nisamee, sasa hivi najivua kwenye uchawi, kama watanijia waache. Nikasema mimi walishanijia na walishaacha. Walivyowazao nimekazana na maombi, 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 maombi. Baada ya muda nikaona maombi yananisaidia, lakini nikaona tu bora niende kwa mtu. Na mimi nikaenda kweli kwa ustazi yule yule. Ustazi akanisaidia na makombe, basi nikapona, ikabaki kwake sasa. Akaanza kuteseka, ustazi anasema akilala wachawi wanamjia, wanamng'onga. Wengine wanamtandika fimbo, kwani umeondoka? Anapigwa, akiamka asubuhi anatia huruma, analia, macho mekundu. Wanamwambia nyama ulizokula, nyama zetu umekula nyama zetu kama watoto kama 14. Tunaomba kwako tuwamalize. Ikafikia stage wale watu kila wakimwomba watoto wanakata, kila wakimwomba watoto wanakata. Baadaye wakala watoto wote.
Watoto wenu wote mlizaa wote walikufa.
Walikuwa wamebakia wote watatu, wote wakamalizwa. Tena walifuatana wiki wiki wiki. Basi tukawa tunalia msiba, tumelia ni kama wiki, ni wiki moja. Walikuwa wanafuatana wote, walikufa vichwa na wote walikuwa wanatoka shuleni. Vichwa. Basi tukawa tumezika, msiba ulikuwa mkubwa sana kwa kweli. Tukawa tumelia pale na ndugu. Ndugu akakaa amekaa katikati kutuhoji kumetokea nini. Sasa kuna baba yetu ambaye ana mashetani. Watu wanajua wanasema mashetani mizimu. Akawa amepandisha. Katika kupanda akaongea mbele ya mhadhara wa watu. Akatusema pale, akatuumbua. Akasema kwamba huyu Amina na mume wake Antoni walijiunga kwenye kundi cha wachawi. Hawa watoto wamekula wenyewe, hawajala wachawi. Nikasema mimi pale ndo nikaanza kulia, nikasema mimi sijajiunga. Akasema umejiunga. Nikasema baba mdogo, niwaambie ule ukweli mbele ya wajumbe. Mimi kujiunga kwangu ni mume wangu aliniunga, ambao mimi nilikuwa sijitambui. Mpaka nimejiunga kuingia kwenye kundi cha wachawi, mimi nilikuwa sijitambui. Lakini tatizo lote mpaka kuingia kwenye kundi cha wachawi mpaka mume wangu, mpaka watoto kuliwa wote kutokana na mume wangu. Basi ikabidi wakasema inabidi sasa hawa wenyewe ndio watabeba dhambi za watoto zao. Sisi hatuwezi kubeba dhambi za watoto zao, watazibeba wenyewe na hizi damu zitawalilia. Kwa kweli mimi nililia sana kiuchungu, nikamwambia yule mwanaume, lakini nilikwambia wewe unakonipeleka mimi ni kubaya, sio kuzuri. Kwa nini unanifanyia kitu kama hicho? Akaniambia mimi sio mchawi, kumbe ni mchawi tena ni mkubwa wa wachawi. Basi kilichotokea hapo tena wakaongea pale, wakaongea, tukawa tumeongea tumemaliza. Tukawa tumerudi nyumbani, lakini kurudi nyumbani tumeshiriki msiba yote, tumelia. Baada ya miezi miwili mitatu tukawa tumerudi tena kuishi wote. Kila tukiishi wote mimi nikilala naona yule mwenzangu mbona hayuko sawa. Huyu bado turudiana tena.
Kumbe mlirudiana kabisa.
Mwenzangu mbona hayuko sawa? Mbona mimi simuelewi, naona kama bado yuko huyu mwenzangu huyu atakuwa anaondoka huyu. Basi baada ya muda sasa tumekaa baada ya mwezi mmoja kwake. Mama mmoja akaniambia, yule yule mama nikamwendea, akaniambia hivi, leo usilale, chukua chumvi. Nikachukua ile chumvi, akaniambia mwaga nani. Hapo wakati mimi nimeshaondoka kwenye uchawi sasa. Akaniambia mwaga chumvi sebuleni ya mawe. Nikachukua ile chumvi ya mawe nikamwaga sebuleni. Akasema akitua tu uite watu. Basi nikamwaga chumvi, akutua, akaja asubuhi.
Nikamwambia ulikuwa wapi? Mbona ndani umeondoka, toka ulivyoondoka hujarudi? Ah, nilikuwa niliitwa, kuna watu huenda nao huko niwapeleka, walinikodisha kigari changu ndio maana nimerudi na asubuhi. Nikasema haya poa. Yule mama nikamwambia, nikamfuata, akaniambia haina shida, ni wewe mpole tu. Yule mbona jamii tajai. Basi na kesho yake asubuhi nikamwaga ile chumvi, nimaliza kupiga usafi nikamwaga chumvi. Akaniambia na saa 4 usiku mwaga chumvi ya mawe, nikamwaga. Hivyo mwaga, akaniambia nisage na vitunguu saumu vyote na vyenyewe nikavimwaga mwaga na yale maganda maganda yale. Saa 6 usiku huyu akatua. Nikashtuka mimi, yuko uchi wa unyama. Yule mama akasemaje? Nikakurupuka pale kitandani nikakimbia nikatoka nje nikamfuata yule mama. Kumfuata yule mama akaniambia akasema kwamba hivi cha kufanya sasa twende kwa mjumbe. Tukaenda mpaka kwa mjumbe. Kufika kwa mjumbe tukamchukua tukamleta. Kumleta pale yule baba akaona aibu akaanza tena kulia. Akasema wewe kule ulikuwa unakataa, mimi niliwaambia wewe na mke wako mmeingia kuna uchawi. Wewe ukakataa ukasema mimi sijaingia kuna uchawi. Baadaye tena ukakubali. Ukasema sasa nimeshatoka sipo tena.
Mm.
Kumbe tena bado huko huko. Kile kijiji pale ikabidi kimfukuze.
Mm.
Ikabidi kimfukuze. Kumfukuza ndo akapotolea huko, kupotelea huko na mimi ndo tukaachana. Kuachana mimi ndo nikaanza kuishi maisha yangu, nikajibeba vitu vyangu, nikarudi nyumbani tena. Nikaanza kuishi mwenyewe. Lakini katika kuishi mwenyewe nilikuwa najua na njozi usiku. Wale wanatuambia umetuacha, tutaendelea kufuatilia tuone mwisho wake.
Mm. Mm.
Kweli wakawa wananifuatilia, wanakuja wengine wananiambia, pokea, nilikataa. Nikasema zile kunde sasa nikazipokea, nikamwambia mimi kunde sasa nikapokea hizo nimeshapika. Nimeshapika, chukua kunde upike watu. Nikasema nimeshapika, kweli nikazikataa.
Mm.
Katika kuzikataa, basi yule mama kesho yake asubuhi alivyoniona hakunisalimia. Akaniambia wale bado wanakufuatilia tu sana. Yaani ukishaingia kwenye lile kundi kutoka ni shida, na ukitoka ukifanikiwa kutoka mshukuru Mungu.
Mm.
Basi nikawa naendelea saa zingine na shughuli zangu, nafanya shughuli zangu, nafanya shughuli zangu. Baada ya muda nimekaa kama baada ya miezi 6 hivi, nikasikia yule mwanaume amekamatwa uchawi.
Sehemu nyingine huko.
Sehemu nyingine, kijiji kingine cha pili tena, kakamatwa uchawi. Na kule alikokamata uchawi ndo alipigwa sana, alipigwa mpaka walimchoma moto. Sasa kule ndo alimkuta juu ya bati kasimama akiwa uchi. Mwenye nyumba hili alikuwa amejiwekea zindiko lake.
Mm.
Basi walimkuta pale amesimama yuko uchi, wakamshika, wakamshusha chini, mwenye nyumba akamshusha chini, akaita watu, kuita watu, watu wakajaa pale, wakazidi kumuonya, kumwambia pale kuhusu unachofanya sio kizuri. Baadaye mwenyewe akaja kukiri, kweli mimi nilikuwa mchawi na nimetoka kijiji fulani, nimefanya mauaji mengi na nimekula nyama za watu nyingi.
Mm.
Kwa hiyo ninachowasihi watu wengine wasitamani sana uchawi, uchawi ni mbaya. Afu mtu anaweza akasimama anawaambia wenzie. Mtu anaweza akajigamba kwa watu akasema mimi ni mchawi, mimi hamniwezi. Lakini kuna magwiji ambao wanaweza. Na magwiji wenyewe ni Mungu. Hasa kama mimi hapa aliyeniumbua ni Mungu.
Mm.
Akasema kama mimi aliyeniumbua hapa ni Mungu, ndiye aliyeniumbua.
Mm.
Basi tukawa ananisimulia pale, ananipa story.
Mm.
Basi pale pale akaenda kwa tena, akahangaika tena kwa waganga wengine tena ili atolewe ule uchawi. Wakasema wewe huwezi ukatolewa uchawi, unatakiwa utafute kamba la nyoka, yule nyoka aliyekufa chatu. Kamba la nyoka aliye ulibandue, ukishalibandua ndio utengenezewe dawa, ndio unywe, ndio uchawi utapike. Ukishatapika uchawi unyolewe na nywele. Hivi hivi huwezi kuacha, wale watakuja tu kwa sababu wewe pale unaondoka.
Mm.
Ikifika muda fulani unaondoka, afu huwezi wewe ukaacha uchawi wakati vikoba vyako viko kule. Utauachaje sasa? Ndio akawa anamwambia.
Mm.
Akasema niko tayari.
Kwa kumbe kuna muda yeye mwenyewe alikuwa anatamani kutoka, lakini sasa tayari ameshajifunga, ameingia mikataba mizito sana.
Alikuwa anatamani kutoka. Ameingia mikataba mizito.
Mm.
Basi baada ya muda akawa amekaa kaa, mimi nikaendelea na mimi kuwasiliana naye, tunawasiliana, mwambie basi kanani katoe vile tu vitu vilivyoko kule wapi wachochome. Sasa mimi vitu pia nikaenda kuvitoa tena, sasa hivi sina kazi, nitaishije? Nikasema uchawi sio mzuri sana, uchawi naomba uachane nao, uchawi ni mbaya, uchawi unakula yaani mchawi, sisi wachawi tuna tabia moja sio nzuri, tunakula watoto tuliowazaa.
Mm.
Mimi Mchawi hawezi kula mtoto wa jirani. Mchawi anakula mtoto wake mwenyewe aliyekuzaa, ili cheo chake kule kipande. Cheo kipande kule.
Mm.
Au mchawi anaweza akala mtoto wa ndugu yake. Ndugu yake kabisa akamla.
Mm. Yaani watu wale wa karibu, watu muhimu ndo anadili nao.
Wale wa karibu ndo anakula. Vibaya mno anakula. Akishakula basi. Hao watu wengine anafunga tu riziki, au kama mtoto amesikia mtoto fulani amefaulu, anaweza kampiga kichwa akafa, au akamfungia riziki, au mtoto wa mwenzie akawa anampa homa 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 homa, mtoto aziishi homa aziishi homa aziishi.
Mm.
Ndio faida ya mchawi. Lakini mchawi hana faida yoyote duniani. Ndio maana Biblia inadai kwamba mchawi afe, hafai kuishi. Basi kwa hiyo tunaendelea kuwasiliana, mimi na yeye tunawasiliana. Mimi naendelea vizuri, mimi naendelea vizuri. Mimi mwenzangu najua ameshaacha, kumbe hajaacha. Baada ya muda ndo akawa amenani, akasema ngoja kwanza awasiliane na nani, na mama yake mdogo. Yule mama yake mdogo ndo, kumbe yule mama yake mdogo alikuwa anafanya mambo ya uchawi. Mama yake mdogo alikuwa anaenda kwenye kijiji kingine ndo alikuwa anashughulika. Alikuwa afanya kazi ya uchawi kwenye kijiji hiki.
Mm.
Basi tukawa tumekaa kaa, wanaendelea kushughulikiana, kuongeana, kusaidiana.
Mm.
Basi baada ya muda ikabidi yule amemfika hapa shingoni, maana kile kijiji anachokwenda anafukuza uchawi, kijiji anachokwenda anafukuza uchawi. Ikabidi na hawezi kuacha.
Na yeye hawezi kuuacha uchawi, na wale hata uende wapi watakufuata.
Watakufuata uende mbinguni, hata uende wapi, labda ufe.
Mm.
Basi ikabidi anani amwambie yule mamake mdogo, ikabidi mamake mdogo akamwambia kachukue mizigo yako uichome moto.
Mm.
Basi akaenda kuchukua mizigo yake akapeleka kwa shehe, shehe tena mwingine alikushughulikia huyo, akaichoma moto. Kuichoma moto ile mikoba mmoja ukalipuka kama damu, ulilipuka sana mmoja. Huu mwingine ambao ndio ulikuwa hutaki huyu atoke na uchawi, masaa ya mawili ndio kuzima.
Umewaka hauzimi masaa mawili.
Unaungua tu, unawaka tu, hauzimi. Masaa haya mawili hauzimi. Yaani ule ndio ulibeba vitu vyote vya kuondokea, vya kufanya nini.
Mm.
Wakamlazimisha, wakasema tunataka zile kamba mnazovaaga humu. Akawa anaogopa kuzitoa. Wakatafuta ndani mpaka wakazipata zile kamba. Wakampiga vibaya mpaka akaenda kuonyesha zile, akabinua uchago akatoa. Kucha za watoto hizi zilikuwa mule, zikatolewa kwenye uchago wa kitanda. Kwenye mto ule, fronya zile.
Mm.
Kucha za watoto zilikuwa mule, miguu ya watoto wadogo iliyokauka ilikuwa mule, alikuwa ametunza mule. Yaani amefunga mule, alafu amefunga ameweka chini ya kitanda.
Mm.
Basi vitu vyote akavitoa vyote, kabidi vitu vyote vichomwe moto. Katika kuchomwa moto vile vitu vikachomwa moto vyote vikaungua.
Mm.
Katika kuungua, kumbe kuna kimoja amekiacha ambacho kile kimoja kinampa sapota
Mm. Mm.
ya kuondoka tena. Kinachompa sapota ya kuondoka ni kitu kimoja hivi, kimoja kinatisha sana. Kuna mwili wa mwanaume, ule mwili wa mwanaume kuna sehemu kinakatwa, kikishakatwa ile kinachukua ndumba.
Katika mwili wa mwanaume kuna sehemu yake ya mwili inakatwa.
Ina
Ni kitu gani hicho?
sehemu za siri.
Sehemu za siri za mwanaume.
Inakatwa, ikishakatwa ile nyama inawekwa hapa, inafungwa ndumba.
Mm.
Kwanza ikishakatwa inakaushwa, ikishakaushwa inafungwa ndumba, ikishafungwa ndumba inawekwa hapo. Kwa hiyo hii inamfanya mwanaume anasafiri kokote anakokwenda nje ya nchi.
Hata nje ya nchi, mbali zaidi.
Anakwenda. Sasa yeye akawa amechoma vile vya hapa, vya nje ya nchi akawa ameacha.
Mm.
Basi alivyokuwa kile sasa, kuna baba mmoja alikuwepo pale, kila akifanya shehe akisoma anasema kuna kitu kimoja bado hapa kipo.
Mm.
Kila shehe akisoma anamwambia kuna kitu kimoja hapa bado hakipo.
Mm.
Kila shehe akisoma anamwambia hapa kuna kitu kimoja hapa hakipo. Baada ya muda akamwambia, akasema kuna kitu kimoja hapa hakipo, natakiwa ulete.
Mm.
Kwa kweli alikataa, yule baba alikataa, Antoni alikataa, baadaye akaja kukubali. Kukitoa kana na shida, baadaye akamhoji hichi ni kitu gani? Akaanza kusema hapa na hicho kitu mimi ambacho nilikuwa sikijui. Lakini naona kilikuwa siri yake mwenyewe. Basi akawa amemhoji hoji pale, amefanya vitu vyake pale, wamechoma, wamemaliza. Baada ya muda akakaa vizuri, akaja kuokoka. Unaona, alipokuja kuokoka akasema mimi sasa hivi nimetumika kwenye uchawi kama miaka 10. Sijaona faida. Sana sana nimekula watoto wangu, nyama za watoto wangu, nilikuwa nasikia tu nimekula nyama za watoto wangu, nimeshiriki kula nyama za wenzangu, nimeshiriki kufanya hiki na hiki. Kwa hiyo kuanzia leo kwenye uchawi mimi sipo.
Mm.
Kweli akaokoka. Katika kuokoka, ameokoka, amemtumikia Mungu, Amekuwa mhubiri mzuri, akawa anasali na muomba Mungu.
Mm.
Basi lakini mimi toka tuishi wote, kila mmoja anaishi kivyake. Ndio mpaka hivi, mpaka mimi leo hivi naishi kivyangu.
Hutaki kabisa kusikia kuhusu Anthony
Na sasa hivi sitaki kusikia kuhusu Anthony, na sitaki kusikia kuhusu mwanaume kwa sababu matukio ninayopitia ni makubwa.
na wala mwanaume yeyote.
Majaribu ninayopitia mimi ni makubwa. Nikimwangalia mwanaume naogopa, ni bora nikae hivi hivi kama ambavyo nipo. Na ni bora nilijengua katika mambo ya uchawi. Yaani uchawi ni mbaya, uchawi hauna faida.
Natumaini watu watakuwa wamejifunza sana kupitia historia yako, makubwa mazito ambao umeyapitia.
Yaani
Wapo watu ambao wanatamani kuingia, wapo ambao wapo kwa kupitia wewe, wanaweza pia wakatoka.
sana sana sana.
Kwa hiyo
Lakini ukitaka kupona katika uchawi, yani ukisimama, ukishajitoa ndio wanakasirika kwani umejitoa. Lakini ukishajitoa ukasimama ukaokoka kikweli. Kuna makanisa ambayo haya unasema nikiingia kuokoka hainisaidie. Kuna makanisa ukisimama na wewe kama kwa imani ukaokoka, yani utamuona Mungu. Yule kaka Anthony ameokoka, yuko vizuri, na sasa hivi pale alipo ana mke ameoa na ana maisha mazuri na ni mtu ambaye ana pesa zake. Na mimi sikustahili kurudi tena kuolewa kwa sababu nikifikiria mume wangu wa kwanza tena na huyu wa pili. Sasa tena nikija kuolewa na mwanaume wa tatu atakuwa jambazi. Maana nina mikosi ya kupata wanaume wote ni wachawi. Ndio maana nasema yani nawasihi vijana wenzangu, nawasihi wakina mama, wakina baba, nawasihi wanaoolewa, wanaopata wanaume kuolewa. Yani simama kwanza. Kaa baada ya miaka 2, miaka 3 au mwaka au miezi. Maana wasichana usikurupuke tu, maana wasichana sasa hivi wanakurupuka.
Usikurupuke tu kuingia kwenye ndoa.
Unakuta janaume chawi na mwanaume ehe, na
Wanapenda hela. Kwenye hela mtu leo kesho anaolewa.
hata kitola 300,000 hapa unakuta mtu anaolewa. Yaani ninachowasihi hicho, yani uchawi ni kitu kibaya sana. Yani mchawi anakurudisha nyuma maendeleo. Mchawi anaweza kukuchoma mkuki wa moyo ukafa bila kujijua. Yaani ndio ninachowasihi wanawake wenzangu, yani mchawi sio mtu afai. Mchawi hana maana. Mchawi kinachokuja kushangaza anakula watoto wake aliowazaa yeye mwenyewe, tena anakula nyama anatafuna kabisa na mfupa ananyonya.
Kabisa, mtoto wake wa damu.
Anafurahi mtoto wake wa damu, yuko vizuri kabisa. Na unamwona mchawi, ukimwona kwa ulimwengu wa kawaida yuko safi, lakini usiku sio mwenzio.
I say, historia ina masikitiko humo, ina vitu vingi vya kutisha vikubwa, lakini nikutie moyo na pia nikushukuru pia kwa kuwa muwazi kuzungumza vitu vyote.
Sana.
Sio rahisi, ingekuwa mwingine asingeweza, na wengi wako katika hali kama hiyo, lakini wanaogopa labda kuzungumza, lakini hiyo inakufanya uzidi kujiaminisha kama umetoka na umepona, na inamsaidia mwingine pia. Kwa hiyo hata wewe ambaye upo huko unatazama, una historia yako na nini, basi unaweza ukatucheki kwa ajili ya kuweza kuwaelimisha na wengine pia. Namba yangu inapatikana WhatsApp ambayo ni 0652 99 26 90. Hiyo namba inapatikana WhatsApp na utaniambia wewe uko wapi, mkasa wako ni upi, basi tutaweza kujuzana na kuweza kuwasaidia wengine pia, kupeana habari pia na vitu kama hivyo, kuhakikisha maisha yanazidi kwenda mbele sana. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako, pia nikushukuru sana kwa wakati wako na kunipa historia yako, kitu ambacho sio rahisi kwa mtu mwingine kuweza kukitoa.
Ndiyo.
Kwa hiyo asante sana.
Haya.